Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Karibu mpenzi mtazamaji, nikuletee vichwa vya habari vilivyojitokeza katika magazeti yetu leo hii hapa Jumatatu ya tarehe 27 mwezi huu hapa wa 5 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, nisikupotezee muda, mimi nianze moja kwa moja na gazeti hili hapa la Ijumaa Weekender. Ijumaa Weekender wenyewe wanakuambia licha ya mbwembwe nyingi zengwe la ibuka. Bwana Wazali anakuambia Zari adaiwa kuwa kicheche kuwaingiza chaka na kuwahonga. Umeona hapa katika habari picha anaonekana Zari akiwa na wanaume kama watatu tofauti katika picha ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Gazeti hili hapa la Ijumaa Weekender linakuambia hivyo. Twende katika gazeti jingine la Tanzanite. Tanzanite juu hapo anakuambia Magufuli ateta na Rais Ramaphosa Ikulu Afrika Kusini. Pia anakuambia mradi wa kuunganisha gesi asilia majumbani ni endelevu. Huyo ni Dr. Kalemani. Katika ukurasa wa mbele kabisa hapo anakuambia Mo Dewji Nyalandu wahusishwa na mikakati ya Lissu urais 2020. Wanakuambia masoko ya madini yaingiza bilioni 34.3 kwa mwezi. Ukurasa wa 7 pia unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti hili hapa, mpenzi mtazamaji, la Tanzanite. Twende kabisa moja kwa moja tena katika gazeti jingine ili hapa la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wanakuambia Galila wa Bantu awasha moto Songwe, wanakuambia bandari Dar es Salaam kutamu. Wanakuambia hapo ujenzi wa gati namba 0 hadi 7 waenda kwa kasi. Pia nakwambia masoko ya dhahabu yaingiza bilioni 34.3 kwa siku 30. Wanakwambia marufuku mifugo ya plastiki kicheko kwa wajasiriamali Arusha. Yaani marufuku ya mifuko hiyo ya plastiki ni kicheko kwa wajasiriamali wa huko jijini Arusha. Pia nakwambia JPM akata mzizi wa fitna Sauzi, akutana na faraga na Rais Ramaphosa na kuchukua dili la Tanzania kufundisha lugha ya Kiswahili. Ukurasa huo wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia kwa taarifa mbalimbali basi cheki gazeti hili hapa la Jamvi la Habari. Mtanzania wanakuambia daa ya kijani ya wasomba diwani ya wasomba madiwani katibu wa Mnyika anakwambia rais amkiingia kifua Valverde. Anakwambia homa ya ini ni tishio, watu 13,613 wabainika kuugua hadi sasa hakuna dawa. Pia anakwambia Dar es Salaam kupangwa upya ni baada ya mvua kuharibu miundombinu. Wanakwambia gazeti la Mtanzania limerudi na katika habari picha unavyoona hivyo Dar es Salaam hivi ilivyoharibika kimiundombinu katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam. Mwananchi wanakwambia mahakama kuu Malawi yasitisha matokeo ya urais, wanaougua dengue waanza kupungua. Wanakwambia DPP awatuhumu wabunge kwa rushwa. Huyo ni spika, na spika ajibu. Anakwambia Mtanzania ang'ara tuzo ya kimataifa ya Qur'ani, ukurasa wa 3. Na katika habari picha anaonekana hivyo huyu hapa rais mstaafu Alhaji Hassan Mwinyi anakwambia maeneo yanayoongozwa kwa utakatishaji wa fedha, ukurasa wa 4 unaweza kukuta hiyo habari. Gazeti la Bingwa wanakuambia mkali wa mabao ya adhabu huyo Yanga anakwambia ana kifaa zaidi vifaa zaidi vya miminika Jangwani, yumo Mido, anakwambia yumo Mido hatari mlisi wa Niyonzima Amavubi. Pia anakwambia uongozi waja na mradi kabambe kumaliza tatizo la mishahara ya wachezaji. Gazeti la Bingwa hilo wao wanakuambia hapa Okwi aga Simba, wanakuambia asema hakupenda kuondoka lakini hakuna jinsi. Anakuambia Ponda Mali apigwa zengwe Yanga, au Semze aongeza Simba, aongeza mwaka mmoja huko Simba. Anaonekana hapo katika habari picha ya kila saini kidogo unaona. Haya, gazeti la Nipashe wanakuambia mgonjwa wa akili aua watu wawili na wenye hasira. Haya, mbunge ataka Sigaji bomba la gesi bungeni, amtaka waziri kesho kueleza kuhusu. Anakwambia endelea na hii hapo habari katika ukurasa wa pili. Viwanja vya ndege vyapewa utaratibu mifuko wa plastiki.
Mafuriko ya zingira mji wa Bukoba, kama unavyoona hapa katika habari picha. Wananchi wa Bukoba jana walipata taharuki hiyo. Hapo anakuambia Samatta hatua afunguka mafanikio ubingwa huko wa Geki. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji, ambalo ndio linakamilisha magazeti yetu ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo, siku hii ya Jumatatu, Blue Monday. Mpenzi mtazamaji, hebu kwanza kabla ya hapo kuna magazeti mengine mawili nilikuwa nimeyasahau. Kuna gazeti hili hapa la Habari Leo wanakuambia askari magereza mbaroni kwa sakosi feki ya CCM. Anakuambia wagonjwa wa dengu sasa wafika 2900. Mafuriko ya haribu makazi 100 huko Bukoba. Boko alika mashabiki huko Morogoro. Wakili wenzake wawili wateketea ajali ya gari. Umeona gazeti hilo la Habari Leo, na kuna gazeti jingine la Uhuru. Gazeti la Uhuru wao wanakuambia UVCCM yatoa tamko zito upitishaji wa wagombea uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu huko. Pia anakuambia mkurugenzi, anakuambia mahusiano, Rais Magufuli ateta na Rais Ramaphosa, wakurugenzi watakaoshindwa kufikia malengo kung'olewa, watakiwa kujitathmini uwepo wao kabla ya mwezi ujao. Anakuambia matarajio matatu makubwa jukwaa la tafakuri 2019. Ndani wanakuambia mauaji sasa yanafanyika kwa siri mkoani Njombe. Pia nakuambia wapinzani 79 wahama na kujiunga na CCM. Hapa chini wanakuambia Makambo ajibu walivyouzwa. Pia nakuambia Kagere Okwiboko ni uhakika. Hilo gazeti la Uhuru sasa ndio linakamilisha magazeti yote ambayo nilikuwa nimekuletea siku hii ya leo ya Jumatatu, ya tarehe hii hapa ya Jumatatu, mpenzi mtazamaji, tarehe 27 mwezi huu wa 5 mwaka 2019. Kama leo ndio unaingia katika channel yako hii hapa, basi kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea haya hapa magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa. Nikutakia siku njema, tukutane tena kesho.